Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.
Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Kuwa na neno lingine ambalo tunataka kuendelesha, ambalo tuliongea kabisa wiki tena iliyopita hapa, tukasema juu ya kuvunja ukimya katika ndoa, na hapo kulikuwa maswali tofauti hapa na tumeleta majibu jinsi ambavyo tumeweza, na tuna imani ya kwamba nyinyi wote mmewahi, hata kama hakukuwa hapa, mulifata mahubiri kupitia njia ya YouTube, itawasaidia sana. Na kama mmefata mahubiri hayo, mnaweza tena kuja na maswali yenu nyuma. Kama kuna neno ambalo mmeona kwamba linawasumbua, ni vizuri kuleta maswali yenu, kwa sababu hata wengine ambao wanaishi nchi zingine wala sehemu za mbali walijaribu kuniita na kupiga maswali na nikawasaidia. Hilo ni kumshukuru Mungu. Basi siku ya leo nimeona tutaongelea neno lingine ambalo nililigusia wakati ule, kusema kwamba kama tuko watu ambao tunaishi pamoja katika mafamilia, nikasema eti tuepukane na kuachana, kuepuka talaka katika ndoa. Wengi wanaona kwamba ni jambo rahisi kuvunja ndoa, ni jambo rahisi. Nafikiri hilo nilijaribu kuliongelea tena wakati uliopita, lakini sikuliingilia zaidi ndani, kwamba wengi wanafikiria kwamba kuvunja ndoa ni kuamuka tu asubuhi basi unasema basi tunaachana ndugu. Hapana, hiyo kabisa sio kuivunja ndoa. Wengi wanaofanya hivyo ni wale ambao wameishi maisha ya kisambo, huku tunaita ni wasambo, yaani hawakuoana kweli kweli, wanaishi maisha kama vile ya umalaya, sio maisha ya kikawaida. Wanaishi maisha kama vile ya umalaya, yaani hawajaoana, kila mtu hamwamini mwingine. Ndio wanaingia mwa ile period ya kusema kwamba tujaribu kwanza, tujuane vizuri, kisha ndio tutachukua uamuzi. Yaani wanakuwa ni wakati wa kipimo, wanaingia kipindi cha kipimo cha kujuana kwanza. Sasa kwetu ambao tumeokoka hatukufundishwa hivi. Tulifundishwa kwamba mtu kama ameoa, ameoa. Hakuna kupima katika kuoa. Sijui kama kweli ni Kikristo. Tupime. Tupime. Hakuna kupima katika kuoa. Neno la Mungu linatuonyesha kwamba yule mtu, yule mke ambaye ulikutana naye mara yako ya kwanza, huyo ndiye mke wako. Na yule ambaye kama ni mume ambaye ulikutana naye ndio mume wako. Sasa na mkiweka sasa, mnaweka muhuri, mnaweka mbele za watu, na watu wote wanahakikisha wanakubali na nyinyi mnakubaliana. Hiyo ndio ndoa ambazo tunaziheshimu. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwamba eti tuziheshimu, eti ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ni lazima kuziheshimisha, ni lazima tuzipatie ndoa zetu heshima. Mungu atakuwa pamoja nasi.
Lakini sio kwamba hapana, tufanye kwanza ese, tufanye kwanza, tupime kwanza kama tutawezana. Kama hatukuwezana basi ndio kupima. Mnaweza kupima maisha yenu kama vile kijana wanapokutanana wangali wanatongozana, wanaishi, lakini kusikuwe kabisa ule umoja ambalo neno la Mungu linatuonyesha. Kusikutana, yani kusikuwe kukutana kokote kule. Hapo ndio watu wanaishi maisha ya kupima. Tuwapimane kwanza tabia, tujuane vizuri, ndio tunaweza kukutana. Nafikiri sijui kama mnanielewa vizuri. Lakini sio kwamba tunaishi maisha ya kipimo. Miaka miwili, unaonaje? Unaona kwamba ningali nakupendeza? Ndio. Turenouveler contrat, ale mnaandika tena miaka miwili. Mnaendelea hivyo miaka miwili kishaisha, hapana, naona tena tuongeze tena miaka, mara hiyo hivi tuongeze miaka mitano. Hivyo ndio maisha wengi wanaishi, lakini sio maisha ya Kikristo. Sio maisha ya watu ambao wanaopendana, hapana. Sio maisha ya Kikristo. Na mimi huwa kabisa siamini, hapana. Kwa sababu ni tofauti na maneno ya Mungu. Basi bila kuchukua muda mrefu tusome kwanza neno la Mungu. Turudi mahali ambapo tulisoma wakati uliopita, Malaki sura 2 mstari, tuanzie mstari wa 12 hadi mstari wa 16. Kitabu cha Mtume Malaki ambaye alikuwepo muda yani wa miaka 400 mbele ya Yesu Kristo. Tusikie neno la Mungu linasema nini katika Malaki.
Kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 12. Bwana atamtenga mtu atendaye hayo, yeye aliye macho na yeye ajibuye, atamtenga na hema za Yakobo.
Ndiyo.
Pia atamtenga yeye amtoleaye Bwana wa majeshi dhabihu. Tena mnatenda haya nayo munaifunikiza madhabahu ya Bwana kwa machozi,
Ndiyo.
kwa kulia na kwa kuugua, hata asiangalie tena hiyo dhabihu, wala kuitakibali mikononi mwenu na kuiridhia. Lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako aliyemtenda mambo ya haina,
Ya.
angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mazao mwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yoyote asimtende mke wa ujana wake mambo ya haina. Maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi. Basi jihadharini roho zenu, msije mkatenda kwa hiana.
Amen.
Amen.
Tuombe Mungu. Mtakatifu Bwana majeshi, tunasema asante kwa siku hii ya leo kusimama mbele ya macho yako mahali hapa kwa siku ya leo tena. Mungu, kubali kuwa pamoja nasi.
Najua ya kwamba unyumba wetu ni wewe ndiye unaojenga, maisha yetu ni wewe ndiye unayoyapanga, na ndiyo maana tunakuomba kwa wakati huu uweze kuzijenga nyumba zetu, na ukizijenga katika haki na kweli, kwa sababu neno lako linatoka kusema ya kwamba eti wewe unakuchukia kuachana. Na ikiwa wewe unakuchukia, ingelikuwa vema na ni bora tena kwetu tuweze kuchukia kuachana, kwa sababu neno lako linasema tena eti matengano ni udhaifu, bali umoja ni nguvu. Na ndiyo maana tunaomba kwa siku ya leo, kubali kwa pamoja nasi, utusaidie katika maneno yako ili apate kibali mbele ya macho yako. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo. Acha yatusaidie, yatujenge kiroho pia kimwili. Mungu itawasaidia zaidi ili wapate msamaha. Na ndiyo maana Mungu alisema kwamba eti anautupilia mbali sadaka zao, yaani hazihesabu. Na ndiyo maana wakati mwingine tunakimbilia kutoa sadaka kusema kwamba Mungu nibariki, Mungu nibariki, Mungu nibariki, na wewe ni Mkristo, lakini unajua kwamba pesa ambazo unazitumia ni pesa uliziiba. Unatoka kumuiba mtu, unakimbia kutoa zaka mbele za Mungu kwamba watumishi wa Mungu wakuombee Mungu ili upate baraka. Sasa ujifikiri, hizo pesa umezitoa kwanza wapi? Kweli unakubali kwamba hiyo zaka Mungu ataikubali? Mungu hataikubali hata siku moja. Kuna wengine wanasema ndiye tumtolee Mungu tupate baraka. Ndiyo, mtolee Mungu kwa vile ambavyo umevipata kwa nguvu zako, kwa mikono yako, bali sio mambo ya wizi, sio pesa za wizi. Eti acha niende nisitafute baraka kwa mtumishi wa Mungu. Hapana. Nenda kwanza ukamuombe msamaha yule ambaye umemtendea mambo mabaya na umrudishie pesa zake, ndipo uje mbele za Mungu akusamehe. Sio tu kukimbia kimbia tu, hapana. Sasa wana wa Israeli hapa walilia, waliingia kanisa, wakamlilia Mungu kusema kwamba kwa nini hututendei maajabu? Kawaambia hapana, mimi siwahesabu tena kama wana wangu, sababu mmetenda mambo mabaya. Na hapa hawakuwa wenyewe na watumishi ambao walikuwa wanawasimamia. Yuda ambaye alikuwa anawasimamia kama kiongozi mkubwa alitenda mambo ya hiana, akamwacha mke wake wa ndoa, akaenda kukamata wake wengine, miungu mingine inaitwa kwamba ni miungu mingine. Eti mwanamke akamchukua binti wa miungu mwingine akachukuana naye, lakini akaacha ndoa yake ambayo ilikuwa ni halali. Mungu akachukia zaidi. Mungu akachukia zaidi. Akasema kwamba naona kwenu ndani mwenu hamuna roho tena ya upendo, na ndiyo maana mimi nawatupilia mbali, nawatupilia mbali zaidi. Sitaki kusikia makelele yenu, hata mngelia asubuhi mpaka mchana, sitaki kusikia makelele yenu mpaka wakati mtakaponirudilia mimi Mungu, ndipo nitasikia maombi yenu, ndipo nitawarudilia tena na kuwatia nguvu na kuwapa amani. Na ndiyo maana neno la Mungu linatoka kumaliza kusema hapa kwamba eti mimi Mungu nachukia kuachana. Kuachana sio neno nzuri. Kuachana si neno rahisi. Wengi wanaliona kama ni neno rahisi, lakini sio neno rahisi. Kwa wale ambao hawajazaa watoto, ambao waliwapata wote wawili kwa umoja, wanaona kwamba si jambo gumu sana kumwacha huyu. Sababu anakuambia nitafaidika kwake nini? Ninafunga kwake nini? Nini kwake? Aye tu. Niendelee kubaki kwake, kunini yake. Sio hivyo? Eti kunini yake mtoto. Sasa ile kunivika na nivalisha, wala ile mala nanipa. Sasa nitaendelea kubaki naye tu, kunini yake. Hapo unasikia kwamba ni jambo rahisi kuacha, kwa sababu hauna kitu ambacho kinakuunganisha.
Inaumiza roho ndani yako, inaumiza roho, inaumiza moyo pia, kwa sababu yule mtu ambaye mumezaa naye hujamwacha, haujaenda fasi, muko naye tu, hata ukimbie. Napenda sana Sweden, naipenda sana. Unajua katika nchi hii ni nchi ambayo inaongoza kuwa nchi za kwanza kwa kuzivunja ndoa. Mwaka huu ambao umepita, tuseme mwaka wa 2020, ndoa ambazo zimevunjika zinaonekana, wamesema kwamba ni 25,619. 25,619. Hizo ni ndoa ambazo zimevunjika hapa Sweden mwaka tu uliopita. Na wanaandika kwamba wanaume ambao wameachana ni 23,114. Sasa wanawake nao walioacha waume zao ni 23,842. Ni jambo la kuumiza sana. Hizo ni ndoa ambazo zinavunjika kila mwaka. Hizo ni ndoa ambazo zinavunjika kila mwaka. Jiulize sasa, ndoa ngapi ambazo zinaunganishwa katika nchi hii kila mwaka? Mwaka uliopita hapa ndoa ambazo ziliunganishwa ni 37,000. 37,000. Sasa 25 zikavunjika, wala 26 zikavunjika. Wangapi wamebaki? Ngapi ndoa ngapi zimebaki? Kuishi kama ya Sweden ambayo ina watu milioni 10, lakini ndoa zinavunjika kila mwaka, yaani zaidi ya 27,000. Sasa ndoa ambazo zinaunganishwa zaidi ya 37,000, yaani ni 10,000 ndio zinabaki, wengine wote wameachana. Naanza mwaka mwingine, unaanza na mwingine. Kuna hasara kubwa. Na ndio maana hasara mojawapo ambayo tunaiona hapa, nimetoka kusema kwamba napenda sana nchi hii, sababu wakati mwingine kweli ni wa kwanza kuzivunja ndoa, lakini hasara ambayo tunaipata kwa ajili ya watoto wetu ambao wanazurura hapa. Watu wanawakubalia kuachana, lakini neno lingine ambalo nawapendea, wanaambia kwamba muachane, lakini hamtaenda mbali nanyi, msiende mbali, ni lazima mkae pale pale mkomine moja. Hasa usikia sasa kiroho kikuvunjike, kiroho kikuume, kivimbe, kipasuke. Hiyo ndio wanaitafuta. Eti usikie roho ikuvimbe na roho ipasuke. Kama mna watoto hamuendi fasi. Kama hamna watoto hapo kila mtu anaweza kuishi mahala anataka. Lakini kama mna watoto wa pamoja, ni lazima mukae kwenye komine moja. Ni lazima mukae kwenye kijiji kimoja. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu eti watoto wanahitaji wazazi wote wawili. Kila wiki mtoto atakuwa kwa mama, wiki moja mama ndio ataenda na watoto kwa masomo, atawarudisha. Wiki ya pili baba ndio atachukua hiyo kazi, ampikie mtoto, amvalishe, amkogeshe, aende naye shule, kila kitu. Akimaliza kisha ampelekee mwenzie. Sasa mmeachana, mnaenda wapi? Naambie mmeachana, mmeenda wapi? Hamuendi fasi, muko pamoja. Sasa na ndio maana huwa mimi nasema kwamba kuna hatari moja. Kuna hatari moja. Kwa sababu hii wanaoifanya na ndio inaleta madhara katika nchi hii, kwamba wanawake wengi wanauliwa na wale waume zao waliachana.
Nchi ya kwanza ya Sweden inaongoza kwa mauaji, na zaidi wanaouliwa ni wanani? Wakina mama. Wanawake ndio wanauliwa zaidi. Kila wiki kuna kufa, kila siku kuna kufa mwanamke. Yaani kila siku kuna kufa mwanamke hapa Sweden juu ya kuachana. Na wanauliwa zaidi, ambao wanauliwa wanaonesha kwamba wanauliwa na waume zao wa kwanza. Juu ya nini? Hakufurahia kwamba mke wake amemwacha. Yaani mungali ile fitina. Amemwacha na kiroho kingali nyuma. Anamwacha na lakini roho yake ingali inagonga, tunasema kwamba ya nilikuwa ningali nampenda. Na ndio maana huwa mimi nasema zaidi, kabla ufanye uamuzi wa kuachana, chukua muda. Nenda kwanza ukae ufikirie, kisha ndio uchukue uamuzi. Na ndio maana wakati mwingi hapa Sweden nao huwa hawamkubalii mtu tu. Unakuja leo unasema nataka kuvunja ndoa, kisha wakupatie makaratasi usaini. Hapana. Wanakwambia kweli huo uamuzi umeona kwamba ni vizuri? Ndio, nimeona kwamba ni vizuri. Aha, ndio, lakini mimi tunakuomba uende kwanza nyumbani, tutakuita. Uende kwanza utulie. Uende kwanza ufanye nini? Utulie. Kwa sababu wanajua wakati mwingine kuna maamuzi ambayo tunayetoa kwa sababu ya hasira. Na kwa sababu ya hasira mtu anafanya mambo mengi zaidi ambayo hangeweza kuyafanya. Na ndio maana wanatuambia zaidi, nenda uchukue kwanza muda. Ukishafikiria, ukimaliza ndio urudi. Kwa sababu zaidi wanajua kwamba ndoa nyingi wamemaliza kuzivunja, kisha wiki mbili, kisha mwezi, kisha miezi tatu, wale watu tena wanarudiana tena. Wanakuja tena pale pale kwamba hapana, tunaona tena mtupatie karatasi kwamba tunarudiana. Sasa wanawaambia kwa nini mlishapoteza hii muda wote? Mlishatuchokesha. Tunaandika makaratasi mwezi mmoja, miezi tatu, mnarudiana tena. Hapana. Ndio maana wanatupa muda, nenda kwanza ujifikirie. Ukishajifikiria njoo urudi. Na utakaporudi wanaanza sasa kukuonyesha sababu gani kwa nini ikiwa mtaachana nyinyi kwanza wote mkubaliane. Huyu mmoja akikataa, wanasema ha, basi kumbe hapa kungali shida. Ni lazima nyinyi wote kwanza mkubaliane kwamba tuliamua kwamba tuachane. Ndiyo. Sasa mtuambie watoto wataishi namna gani? Watoto tutawalea sisi. Aha, ndiyo. Mtuambie nataka muwalee namna gani? Kuna mmoja ambaye amekubali kumwachia mwingine watoto? Hapana, hiyo mtoto usiguse. Mtoto usifanye nini? Usiguse. Nani mzazi ambaye amemzaa mtoto wake? Huyo mama ambaye amemzaa watoto wake akubali tu kwamba nawapatia wanaume aende nao tu, basi hivyo mimi nasahau, sitawaangalia tena watoto ambao walikaa nao tumboni muda wa miezi 9. Sisi tuko tunazurura zurura, tuko tunazurura zurura, mama yuko anatembea. Sisi tunazurura, wamama wanatembea. Unajua miezi 9 kuwa na mtoto mtu mwingine ndani ya tumbo, hata kukubalia. Na kama hakukubali basi hapo njoo matata yanaanza. Sasa wanawaambia kwamba hapana, watoto mnawachangia. Kwa hiyo watoto ni lazima wachungwe na wazazi wote wawili. Unajua kuachana, kama nimetoka kusema, sio jambo rahisi, hapana. Ni jambo ambalo linaumiza. Linaumiza. Lakini Jaribu kwanza kufikiria kama kweli umefika hatua ya kusema kwamba acha niachane. Na kama sio hivyo, tulia kwanza. Kuna utafiti ambao unaonyesha kwamba eti watu ambao wameachana wakaolewa sehemu nyingine, wala watu ambao wameachana wakaoea fasi nyingine, eti ni percent kidogo tu ambayo kabisa walikaa katika ile nyumba ya pili ambao walioa wala waliolewa. Ni percent kidogo tu. Yaani kwanza unakutana kwamba uaminifu kwanza wa kwako wa kwanza umeuvunja katika nyumba yako ya kwanza. Unapokimbilia sasa nafasi nyumba nyingine ya pili, eti hapa katika nyumba ya kwanza ulikuwa na percent 40 ya kuivunja ndoa, lakini katika nyumba ya pili eti kunakuwa na percent 60 ya kuivunja ndoa. Yaani inakuwa nyingi zaidi ya kuivunja ndoa. Eti ukiingia sasa katika nyumba ya tatu unakuwa na percent 75 wala 80 ya kuivunja ndoa. Iwapo wewe unajiita kwamba mimi ni mwaminifu, ndio huyu ndo alikuwa na kosa, mimi sikuwa na kosa, kwa sababu yake nimeamua niache, ndio. Lakini utajikuta kwamba ndani ya hiyo kuvunja ndoa na wewe kuna capacity kwako umechangia ili ndoa yako ivunjike. Na ni wewe mwenyewe labda ungekuwa suluhisho wa kusababisha kwamba hiyo ndoa yako isivunjike, lakini kwa sababu ya uzembe ukaachilia. Eti ukaachilia. Kumbe lazima ujaribu kwanza, ujiangalie. Uangalie kwanza na ujifikirie, je, kweli niko amina? Huyu ndugu nimemshiba wala ningali tuna macho kwake? Sababu nimeziona ndoa nyingi, watu wengi wameachana. Na hawa mama wale mavijana nao ni hatari, ni si wa baba ni hatari. Unakuta mtu alikuwa nyumbani anacheza na ndoa yake, anacheza na mke wake ambaye amempata, anajifanya kama vile rebele mmoja, kama nimetokea kusema tena mbele, anakuwa kama vile mtu ni mchafu, havai, hafanyi kitu chochote kile, anajiachilia kabisa. Lakini mke anapotoka naondoka naenda sehemu nyingine, eti wameachana siku mbili, unamuona yule anakuwa anachomoka ndani na kakiato, sijui parfait kubwa sana ndefu. Anakuwa tena kama ni mpya. Sasa kuliko kusema kwamba aangalie basi sehemu nyingine, ataenda kukaa pale kwa anajua kwamba mke wake anapenda sana kupita. Anaenda kukaa sehemu ambapo anajua kwamba mke wake huwa anapendelea kupita. Anabaki sasa pale, anakuwa anatupatupa jicho tu hivi. Anatupatupa jicho hivi. Sasa anajifanya kuwa kama vile ni mlinzi wa mkewe, na wakati amemfukuza hawako tena pamoja. Unafikiri yuko hapa kwenye ligala anaongea na watu wengine? Hapana, amekuja hapa kwa sababu anajua mke wake sehemu ambapo anapokwenda, marafiki ambao anao, aangalie kama atapitia pale kwenda kwa rafiki zake. Kama hakuwa anapita saluni, unamuona naye anakimbia tena saluni tena, kichwa kinakuwa kizuri kinangaangaa. Mama naye anapomuona anasema, kumbe huyu ni yeye au sio yeye? Anajifikiri labda kuna kitu kingine, iko na blanketi mumacho, sioni mzuri. Ni baba fulani yule. Yao ni yeye. Walikuwa naye nyumbani, wameshibana, lakini kwa sababu anakuwa nje, anakuwa kama vile kiumbe kipya. Kiumbe kipya. Na kama anajua kwamba hawezi kurudi kwao kwenda kumuomba kwa sababu ya unyama amemtendea mke wake, sasa ataanzana na barua, aanzana na SMS. Hey, I love you. Huko hakuna habari I love you too.
Ananyamaza, hakuna kujibu. Siku mbili anatuma tena swali lingine, uko wapi? Sasa mapenzi yanaanza tena kurudi upya. Sasa huyu jamaa kweli ni kweli tulikuwa naye, lakini hakuniona kama mtu. Sasa hizi zingine mabarua barua zinakuja zinaanza zinatokea wapi? Wala kama ni mama naye vivyo hivyo. Alipofukuzwa, aliporudi nyumbani, alimwacha mume wake. Sijui marafiki walijaribu kumzuia njiani, hapana, usiende sehemu, kaa tu, tulia. Anamwambia mimi, mie huyu, mie huyu, siye wa fulani, mie huyu, humu tena hamna. Siku mbili anaondoka. Sasa anapoondoka siku mbili, unamwona tena huyo vile vile, naye pia anajipamba. Kama alikuwa na watoto anawaachia mama yake nyumbani, naye unamkuta barabarani hivyo. Na si kwamba anatafuta wengine, angali anamtafuta tu yule mume wake. Na kama anaona kwamba hakuna njia nyingine, anaweza kumkuta hata mtu mwingine njiani ambaye kabisa hana matumaini, lakini atafanya nguvu yote aonyeshe kwamba yule labda ndio mpenzi wake wa pili, ili kumuumiza mwingine roho. Na akiona nikisalimiana huyu mtu huko, nafikiri hata lala. Hayo tumeyaona zaidi katika unyumba ambao umejaribu, mlitaka kuporomoka. Na ndiyo maana sio vema, sio vizuri kuchukua uamuzi haraka. Tulia, chukua muda, mbele utachukua uamuzi wako wa kuacha nyumba yako wala wa kuendelea na nyumba yako. Lakini kwangu, kama maandiko ya Mungu yanasema, siwezi kukuruhusu kuachana, kwa sababu neno la Mungu linataka kutuambia kwamba eti Mungu anachukia kuachana. Ni kitu ambacho hakimfurahishi Mungu. Ni neno la uaminifu. Uwe mwaminifu mbele ya yule mtu ambaye unaikaa naye. Uwe mwaminifu mbele ya mke wako, na mke wako pia au mwaminifu kwako. Kama vile neno la Mungu linatuambia kwamba eti amri mpya nawapa, eti mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi. Kama vile ninavyowapenda ninyi, nanyi mupendane vivyo hivyo. Hilo ni neno la Mungu. Yesu Kristo anatupenda. Na wakati anatupenda, anataka jinsi anavyotupenda na sisi tuwapende wengine. Katika kuishi pamoja kuna upendo. Hapana, kuna upendo. Tujue kwamba kuna upendo. Ulipomuona mwenzio mara ya kwanza, kuna kitu ambacho kilikuvutia, ukasema kwamba huyu, naona kwamba huyu anaweza kuwa mke wangu, wala huyu anaweza kuwa mume wangu. Ukavutiwa naye. Ule ule upendo wako wa kwanza uendelee ndani ya nyumba yenu. Ule ule upendo wenu wa kwanza uendelee ndani ya nyumba yenu. Kuna mwingine anaweza kusema tu kwamba hapa hakuna mtu ambaye anaweza kuishi katika unyumba bila shida. Kila mtu ana shida. Nikikwambia mimi ambaye nasimama hapa kwamba sina shida na mimi, wakati mwingine ndani ya nyumba yangu nitakuwa nimekudanganya. Labda mngejua kwamba hapana ndugu ana shida, wakati tu labda mngekuta nimepigwa bakora, ndio mngejua wewe ndugu nani anakuwa na shida. Kisha uniulize nimefanya, nimeanguka tu. Na wakati sikuanguka nimegongwa kichwa na maroka. Unashajua. Utajuaje? Nyumba ni hivyo, lakini Sijui kupigana jamani, na wala sipigwi. Hilo ni neno la kumfurahia sana na kumpendeza Mungu, na ni neno ambalo namshukuru Mungu kila siku. Neno la Mungu linatuonyesha kwamba eti upende iwapo kuumizwa. Upende iwapo kuumizwa. Utaniambia namna gani? Nitapenda mtu namna gani? Umeshatoka kuniumiza. Nimpende namna gani? Kwa nini? Mtu ananiumiza kila siku, mtu ambaye ametoka kuniumiza, nimpende namna gani? Ndio, sio mimi bali neno la Mungu linatuonyesha kwamba tuwapende hata maadui zetu. Sasa kama unampenda adui na unamwombea, Mathayo 5:43 hadi 45 linasema eti mumesikia kwamba imeandikwa umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanao wausi, ili mupate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Sasa kama unaweza kumwombea adui yako na unajua kwamba huyu ni adui, sasa mke wako itakuwaje? Wala mume wako ambaye mmezaa naye watoto itakuwaje? Kwa nini usimwombee? Kwa nini umchukie? Ukimchukia mke wako na ukimchukia mume wako, yaani utakuwa kama vile unamchukia hata na kiumbe ambacho umepata naye. Unazunguruka unazunguruka, yeye ulimkimbia mume, unakuja kuangalia unajigonga picha hapa, mtoto mbona lala naye anafanana mama yake. Mama yake. Unaenda wapi? Ile sura ambayo ulikuwa unaikimbia kitandani ungali nayo, haiendi fasi. Unageuka hivi, unaangalia hivi, unaangalia, kamerudi. Kumbe hapana mtoto. Sasa niambie umeenda wapi? Hujaenda fasi. Ile sura ambayo ulikuwa unaikimbia kimbia hapana, mke wangu unakuja kuangalia hapa, mtoto wako picha ile. Sasa umekimbiza mama, unaacha mtoto na unamuita mama. Sasa sura haiendi fasi, ingali pale pale. Tena mbio umeenda wapi? Huendi fasi. Uko pale pale. Kafia kangu kazuri sana, kanafanana mama yake. Ndio. Kanafanana mama yake. Sasa kwa nini kanafanana mama yako unakapenda zaidi? Kwa nini usipende mama? Lakini ukachukia mama ambaye amekupatia kile kiumbe. Ukaona kwamba kile kiumbe ambacho amekipata ni kama jua. Unakihesabia kama ni jua, mama yangu huyu mzazi, na unampa jina la mama yako, kumtapa, kuonyesha kwamba kweli ni mzuri, ni mwema, ni jua lako. Lakini unamchukia mama yake aliyemzaa. Je, hiyo ni kweli? Sio ukweli, haujaenda pasi, uko naye pale. Ndiyo maana ni vigumu sana kuachana wakati mna watoto wa pamoja. Kwetu Afrika kuna wengi wanaacha hivyo, wanaenda, wanatoka, wanaenda. Lakini watakutana tu. Mtoto ni lazima aende kwa baba, mtoto lazima aende kwa mama. Wala kama ni siku ya sherehe, mtoto ana sherehe, ataolewa, wote wanakutana pale. Watakutana pale kwenye sherehe, wakule mali ya mtoto wao. Tena wanawapatia kitu kimoja tena. Wakati wa ndoa wanachukua tena kitu kimoja wanawatia pale. Wazazi wa mtoto. Tunawaomba muachane kwanza na Ni wewe ndio ulianzaka. Kwanza ni wewe, ni kosa ni lako. Hangelikuwaga wewe. Bwana ishakaisha. Hapana, ni kosa lako. Kwenye ndoa tena wanaanzia pale. Na ndio maana huku sile wengi ambao wanaachana wanarudilianaga wakati wanapokutanana. Kama ni mzazi mmoja, kuna mzazi mwingine anakuwa na hasira, anasema hapana, sitaki kukutana na huyu jamaa. Mimi niachana naye kabisa na nimemshinda. Lakini kwa hiyo watoto wangu, kwa sababu ya kuachana naye nisikuwe nakutana naye, kuwe mtu ambaye atakuwa anawachukua anawapeleka. Ndio watatuma mtu ambaye atakuwa anakuja kuwachukua watoto anakupelekea na kwa mzazi. Lakini watoto kikwambia neno ambalo limekuvunja moyo, ehe, papa alifanya hivi, alifanya hivi, kesho hautatuma mtu, utakuja peke yako. Mbele ulikuwa unatuma mtu, lakini peke yako utakuja. Mwambia mtoto aliniambia hivi, imekuwaje? Mnaanza kuongea tena pale pale. Na hiyo ndio inakuwa ni vigumu kuachana katika nchi hii. Ujiulize watoto mtawalea mpaka jinsi watakomaa, mpaka watafikisha miaka 18. Sasa hapo kila mtoto atakuwa kivyake, lakini muwakomalishe kwanza waeneze miaka 18. Sasa kama mlikuwa na watoto 5, kama mlikuwa na watoto 4, wote waeneze miaka 18, ndio muachane, muache kasa, muweke huru. Mnakutana kila mara. Kama ni rejeo ya watoto kwa masomo, wazazi wote wawili. Kama mnakaa nyumba tofauti, nyinyi wazazi wote wawili mpaka muwe kurenyo. Kama watoto wataenda kucheza mpira, wanawaita wazazi wote wawili. Kama mtoto ana shida shuleni, wanawaita wazazi wote wawili, muwe pale. Sasa nashangaza sana wakati mwingine ninapokutana na ndugu zangu, wanakutana kwenye renyo, wanafanyaga sasa, huyu anakuja na mume wake wa pili, huyu naye anakuja na mume wake wa pili. Wanakutana sasa kwenye renyo. Ndio wanakutana sasa, wako wanaangaliana, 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 wanaangaliana. Sasa mnasikia kwamba hiyo ni maisha? Sio maisha. Ndio unakuta huyu mmoja roho inavimba, huyu mwingine roho inavimba. Nilikuwa na rafiki yangu waliachanaga. Jaribu kumsaidia, anasema na hor karibu. Okay, varsågod. Akaacha. Lakini akaonyesha sababu zake ambazo zinasababisha kuachana. Ndio nakuelewa, ndio, lakini pamoja na hiyo ningekuomba uende kwanza upumzike, ufikirie vizuri. Hakupenda kusikia, akaacha kabisa. Ambia nyinyi si wazuri, sifanyeni jinsi mnapenda. Lakini ilipofika miezi mwaka mmoja, niseme bwana, ile unaniambia ilikuwa ni kweli. Sasa hivi naanza kujuta sasa kwa nini nimeachana. Kwenye nimekimbilia huku ndio moto inawaka zaidi kuliko kwenye nimetoka. Na ndio maana ni vigumu kuijenga nyumba yako ya pili wakati umeshindwa na nyumba yako ya kwanza. Kwa sababu kwa kila kakosa utakachokafanya katika ile nyumba ya pili, kitusi cha kwanza, kumbe ndio maana walikuacha. Ndio kitusi, matusi ya kwanza. Kumbe ndio maana walikuachaka. Hai, mwanamke alikuwa na nguvu, mwenye alikuwa na wewe alikuwa na nguvu. Kumbe ndio maana alikuachaka. Ndio tabia yako hii. Ungali utaachwa na wengi tu. Ndio swali, ndio majibu hayo. Wanakuambia ungali utaachwa na wengi. Kama ni hivi, kama utaendelea hivi na kupunguza, ni wengi wangali watakuacha tu. Ujiandae. Na wewe kwenye huko roho inawaka moto. Sasa kuliko kukubali upate maneno ya kuongea, sasa unasema kwanza hata na mimi sijui kwanza niliponyoka. Kwanza ulikuwa unamshinda mke.
Anaanzia kwa nini ulimwacha? Kama ulikuwa unampenda, sasa hata unakuja kumtapa kwangu. Unamtapa kwangu asafanye nini? Kwa nini ulimwacha? Ukaacha jua ukakimbilia huko kwenye sijui wapi kusibisha. Wamoja wanasema kama nikisibisha, unatoka huku kwenye jua unakimbia kwa kusibisha. Kwa kufanya nini? Hapana. Ndio maana kaza moyo, piga konde moyo wako, omba Mungu akusaidie ili ujenge unyumba wako ambao Mungu alikupenda, alikupatia. Sababu Mungu anawapenda sana. Anajua kwamba yeye mwenyewe alitupenda mara ya kwanza. Yesu Kristo alitupenda mara ya kwanza kwa sababu alikubali kuzichukua dhambi zetu. Alikubali kujitolea kwa ajili ya dhambi zetu na akachukua msalaba wetu. Nasi pia tukubali kwamba tupende kwanza. Juu katika upendo ni lazima kuwe mmoja ambaye anapenda. Kuna mwingine ambaye hapendi, anataka tu kuvunja atoke aende. Kuna mwingine ambaye anapenda. Sasa unajua kwamba kungali upendo, na wakati kungali upendo ngambo moja, kumbe mkubali, mkae chini na muongee ili Mungu awasaidie. Nataka kumaliza. Nataka kumaliza kusema kwamba ni lazima tukubali kuishi kama vile watu wa Kristo. Ni lazima tukubali kuwa kama Wakristo na kuishi kama Wakristo. Kwa sababu matendo yako, kama wewe sasa ndio na matendo mazuri, jaribu kubadilisha matendo ya yule mwingine ambaye unajua kwamba hapana, huyu matendo yake ni magumu. Matendo yako mazuri yatamsaidia sana kumbadilisha yule mbaya kwa kumuombea, kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba eti tuwaombee hata maadui zetu, tuwaombee. Ukiwaombea, ukimwombea mke wako, ukimwombea mume wako, Mungu atakusaidia sana. Mungu atakusaidia sana, sababu ni mwili wako, mke wako ni mwili wako, ni lazima uupende. Ukiuchukia utakuwa umejichukia mwenyewe. Hautajidanganya kwamba utapendaga mwili wa mwingine, hamna. Ukishavunja wa kwanza na wa pili utauvunja tu, na watatu vivyo hivyo utauvunja tu. Kumbe neno la maana ni kukubali kuishi pamoja. Ongea lugha moja na yule ambaye unaokaa naye. Mbele nilisemaga juu ya kuongea lugha. Eti kuna lugha tano nimewahi kusema mbele. Katika mahubiri ya mwaka uliopita niliongea juu ya lugha tano katika mapenzi. Lugha ya kwanza ni nikasema kwamba ni lazima kuthibitisha kwamba yule mtu unayekaa naye unampenda. Mtu anataka uthibitishe, useme kwa kinywa chako kwamba nakupenda. Sio tu kusema tu Yesu najua kwamba nakupenda. Thibitisha, hakikisha unatoa kinywani mwako, neno linatoa kinywani mwako kwamba nakupenda. Kwa sababu mbele haujamuoa ulitamka hilo neno, lakini unakaa naye neno linakuwa ngumu namna gani? Na kama hukuwa unatamka, ulikuwa unaandika kwenye barua kwamba nakupenda. Sijui maneno ngapi uliyatumia mwa ile barua, uko unasema nakupenda, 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 mpaka unamalizia na nakupenda. Lakini mnakaa pamoja, kulitamka tena neno hilo linakuwa ngumu, linakuwa kilo. Unajua kwa nini neno hilo linakuwa ngumu? Kuna sababu. Na ile sababu itafute kwanza, uimalize ili uendelee na kutamka hilo neno. Nikaongelea neno lingine la pili, nikasema kwamba neno la pili, lugha ya pili, nikasema kwamba ni matendo. Matendo yako yahakikishe kwamba yule mtu unampenda. Kama mke wako Anapenda, unaona kwamba kwa siku ambayo anaona kwamba kabisa unamfurahisha. Sijui anapenda kwamba akiingia nyumbani labda kwake anaona kwamba vitu vingine unaweza kuviacha, lakini kuikoropa nyumba ndio anasikia kabisa inamfurahisha sana. Fanya hiyo kazi. Kama ndio sababu ya kuona kwamba hii ndio inaleta fujo ndani ya nyumba, mwambie madam, mimi kazi ya nitaifagia nyumba. Na umuulize wakati unapomaliza, unapoona ninapomfagia nyumba unaonaka kama anakuambia kama inakuwaga super, anaona kwamba kabisa anasikia amina, anajisikia roho yake inatulia, basi fanya hiyo kazi ili mvunje ule ukimya, mvunje ule mzozano katika nyumba. Lakini uking'ang'ania naye anang'ang'ania, hakuna wa kuachilia, basi mwisho mtaipasua. Kama ilikuwa ni veli, mmoja anakokota mwingine anakokota, mwisho mtakuja kuachilia, mmoja anaachilia mwingine anaachilia kule, mwisho itafanyika nini? Itapasuka. Na ndio maana ni vizuri kuwe mmoja ambaye ataweza kuachilia. Huyu kama ameachilia hii, na wewe achilia kitu kingine. Kuna kuachiliana katika ndoa, sio kung'ang'ania wewe kila kitu ni mie tu, mimi ndio mwenye hii nyumba. Mimi ndio mwenye hii nyumba, hakuna mtu mwingine atatamka neno mwa hii nyumba. Yaani wewe ndio chef, president, ministre, ni yaani kila posti ya kwako. Naye unyumba sio hivyo. Nimewahi tena kusema unyumba sio hivyo. Ni lazima kuwe president na kuwe ministre na kuwe wengine ba ministre ba kidogo wa kufanya kazi fulani. Ni lazima mgawe maposte mnyumba. Kama ni mke wako ndio ministre wa economy, mupe economy. Mwachie hiyo kazi kwa sababu anaiweza. Kuna wengine ukimpa pesa hazilali mfukoni. Anaondoka tu hivi anarudi, unafikiri kwamba wamemnyang'anya, alikutana na majambazi huko mbele wakamnyang'anya. Sasa pesa ulienda nazo zilienda wapi? Ah, sijui. Zilienda wapi? Ah, nimemsaidia mtu. Hamna, hakumsaidia mtu. Zilienda kwa njia tofauti ambayo huwezi kuielewa. Siku mbili, siku moja anarudi tena, nipe tena pesa. Sasa pesa unachukua unaendaga nazo wapi? Jana ulienda na pesa, sikuona kitu ulileta. Mtu anaishi nyumbani anakuwa kama vile jambazi mmoja. Hapana. Kumbe hiyo ministeri inamshinda, ichukue. Achilia mtu mwenyewe hata kamata hiyo kazi. Mwingine yeye ndio kila kitu. Sasa pima mwachie watoto siku moja. Mpime tu mwachie watoto siku moja. Utakutana mwanaume amesara. Kuna wengine utakuta amemchukua mmoja huyu anambandika sijui kama ni TV anamfungulia cheza filme. Mwingine anachukua kama sijui ni laptop anampatia. Mwingine sijui anaona kama ni simu, chukua na wewe hii. Kila watoto siku yote mzima kuanzia asubuhi mpaka magharibi, watoto aliwapatia tu michezo ya TV na nini ili abaki na amani. Yeye anajikalia anafuata vitu vingine. Ukirudi nyumbani sasa watoto umekuwaje hapa? Wameshinda vizuri, waulize. Ndio. Waulize ndio. Mama akiwauliza watoto mlifanya nini leo? Mimi nilifika leo. Ulicheza nini? Ha, nilikuwa nacheza, si unaona hapo. Mwingine na mimi nilikuwa nacheza hiki. Na baba fulani tangia asubuhi mpaka saa hii. Watoto ndio umewaachia hivi ndio bangali mpaka hivi ni hivi. Sasa mtoto mzazi kama ukimwachia watoto wiki mzima itakuwaje? Itakuwaje? Sasa watoto wamekula nini? Mimi sijui. Walikula nini? Walikula pizza. Walikula nini? Sijui walikula. Watoto kila siku nikirudi ni pizza tu. Kila siku nikirudi ni pizza tu. Sasa wao wanakulaga pizza kila siku. Mama tunaipendeka ni tamu sana. Ndio. Anajua hiyo ndio watoto wanapenda na ndio atawanunulia kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Ili waachane, wamwache kabisa awe huru. Wasikie kwamba anawapenda sana. Hapana, hiyo ni ministeri ambayo Inahusika na watoto. Hiyo ni mistari yake. Mwachie. Hivyo ndio maisha tunapaswa kuyafanya. Sio kung'ang'ania ng'ang'ania tu. Wewe kila kitu mie ndakamata. Hii mie. Wewe hapana. Achilia kimoja. Achilia. Neno la tatu nilisema zawadi. Hakikisha upendo wako na zawadi. Sikwambii kwamba kila siku uende ulete zawadi umpe. Hakikisha kwamba siku moja mke wako hakuwa anajua, unakuja na zawadi nyumbani, anasema hii ni yako tu, si ya watoto, ni yako. Kuna wengine wanapatiaga wanawake wake zao wala waume zao, anasema kwamba alimpatia kado, lakini kado wanaichangia wote. Sasa mjifikiri hiyo ni kado alimletea mke wake, wala ameleta ya familia. Niliona huko nikazunguruka huko nikakutana kachungu, nikakapenda sana. Naona kwamba kachungu kabisa unakapenda sana. Ndio kako hapa.
Na mwewe wote mtakujigiwa.
Hiyo sio chungu ya mke wako, ni chungu ya familia. Uliipenda mwenyewe, ukaona kwamba huwezi kuinua ukamwambia nimenunua hii chungu yetu. Umletee kama ni kado yake. Sio yake, hapana, ni yenu. Mnanielewa? Ni yenu. Mupe zawadi yake binafsi anapenda. Hiyo ni zawadi yake. Uhakikishe katika upendo kama umefanya hivyo. Nikaongea neno lile la nne, nikasema kwamba eti kupeana muda, mupe mke wako, mupe mume wako muda wa kukaa naye, kuongea naye, ili umuelewe, ili muelewane. Bila hivyo hukupata muda, kuna wengine wataupata muda wa kuongea na mke wako. Kuna wengine watapata muda wa kuongea na mume wako. Na mwisho unaanza kuvimba vimba kwamba mume wako hapati muda. Umemwachia wengine. Chukua muda ukae naye, muongee naye. Neno la mwisho niliongea nikasema kwamba ni neno la mahusiano. Huwezi kukaa nyumba moja na mume wako na mke wako hakuna uhusiano wa kimapenzi. Ndoa nyingi zinavunjika ni hivi. Kuna wababa wanapenda kula jamani. Hey, wanapenda kula. Anataka alale arudi, anazunguka tu chumba kimoja cha pili anataka ale. Anazunguruka nyumba, anazunguruka nenda nje, anarudi anataka ale. Unasema sasa huyu mwanaume, sasa mimi nitaweza kweli? Kuna diabetes nayo ya mapenzi. Kuna diabetes ya mapenzi. Kuna watu Mungu aliwaumba hivyo. Ni kama diabetes nyingine, ni magonjwa mengine, diabetes ya mapenzi. Sasa unasikia mtu anasema, hii nyumba siwezi kama nitaiweza. Sijui kama hii mimi, naona tu. Mwanaume anataka kula hivi. Kila mara akizunguka tu. Sasa hawezi kwanza naye aende kwanza kusemesha. Mume akitoka akienda sehemu akivoyaje wiki nzima, oh Mungu asante usifiwe sana. Hapa na mimi nipumue kwanza. Huyu baba. Kwa nini? Vivyo hivyo kuna wamama nao wanakula, wanapenda kula. Wanapenda kula. Sasa baba anakuwa kusema hapana, mimi hapa. Mimi naona hii ni hatari, ni mgonjwa mwingine. Ni mgonjwa mwingine. Akizunguka zunguka anasema anatafuta kiona akiponyoka tu anatoka. Anasema Mungu asifiwe. Na kwenye ameenda huko huko maongezi yenye haishaki, ili labda arudi usiku akute mama amelala. Anarudi anamkuta ngali pale pale, angali anamsubiri. Sasa nimekimbilia wapi bwana? Sasa mbona na wewe umekawia kwenye ulienda viliendaje? Nilikuwa nakusubiri. Ni lazima fanya kazi, muongelee pamoja ili mjue jinsi ya kujenga. Amen. Basi tuachie.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.